Hii ni Live TV, karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Machi 1 mwaka 2022, siku ya Jumanne. Siku nyingine tunaungana kutazama magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini nikukumbusha, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi kupitia hapa Live TV, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pale ambapo habari mpya zinawekwa hapa Live TV. Na bila kupoteza wakati tuanze udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Yenyewe katika ukurasa wa mbele Jumanne leo limeandika serikali yasitisha tozo moja ni kwenye mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa kwa miezi mitatu. Ongezeko la bei soko la dunia la chochewa na vita baina ya Russia na Ukraine barani Ulaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mvutano mirathi ya mengi wa pamba moto, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ataja hatua kukabili bei za vyakula, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika TPA DPW za saini ushirikiano Dubai, habari katika ukurasa wa 21. TCAA yaingilia kati ajali ya ndege, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aliyejeruhiwa fuvu la kichwa alazwa Moi, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vita vya Russia Ukraine vyazidi kung'ata Afrika, habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika serikali ya dhibiti bei petroli dizeli, wadau wapongeza, watoa angalizo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Habari Leo limeandika Tanzania, Kenya, Uganda zatarajia mvua kubwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Zanzibar yapata mgao ajira taasisi za muungano, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti Habari Leo limeandika wanachama SADC kusaidia Watanzania watoke Ukraine, habari katika ukurasa wa 3. TPA ya saini makubaliano trilioni 1.2 Dubai, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi atoa msimamo VAT, Zanzibar yapewa mwongozo, aionya tume ya ushindani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Tanzania yatoa mwelekeo ufanisi kituo cha ugaidi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro wa Russia Ukraine, serikali yatoa tozo ya mafuta, yaondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ya dizeli, petroli na mafuta taa zilizopaswa kulipwa na watumiaji wa mafuta. Wadau waipongeza serikali kwa uamuzi iliyochukua kwa kuwa utapunguza gharama za uendeshaji nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi afyeka watumishi hewa 600, habari ni katika ukurasa wa 2. Dr. Shein awapa somo la uchaguzi wana CCM, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika Ukraine Russia zakaa mezani, habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa, serikali itaendelea kuimarisha utawala wa sheria nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika polisi yaendelea kumshikilia mchungaji aliyejiita Mungu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hoteli Zanzibar kupunguza makali kwa raia wa Ukraine, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Dubai Expo 2020, maonesho ya Dubai Expo 2020 yaleta tija kwa TPA. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Pata nakala yako ya gazeti Uhuru Jumanne ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika bei ya mafuta, serikali yaamua kujitia kitanzi, yaamua kupoteza mapato ya bilioni 90 kwa miezi mitatu kulinda wananchi wake dhidi ya athari za mabadiliko ya bei ya mafuta duniani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wajumbe Urusi Ukraine wasaka mwafaka mezani, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania kuendelea Unga mkono AU, habari ni katika ukurasa wa 4. NCD yatakiwa kuingizwa kwenye bima ya afya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. 20 wafariki katika ajali ya moto Kinshasa, habari ni katika ukurasa wa 19. Taasisi zatakiwa kushiriki zoezi anwani za makazi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako upate undani wa taarifa hizi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe Jumanne leo, habari iliyopewa kipaumbele kama yalivyo magazeti mengine ni nafuu ya mafuta yaja kwa miezi mitatu, serikali yakubali kupata hasara ya bilioni 30 kila mwezi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Raia Ukraine waomba hifadhi kubaki Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TPA yapata trilioni 1 za kuboresha ufanisi wa bandari, habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Nipashe limeandika neema yawaangukia wakulima wa pamba. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe yaliyomo limeandika Majaliwa ahidi ushirikiano AU, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nipashe limeandika wasiojulikana wakata viungo vya maiti makaburi yavunjwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika michezo ya gazeti Nipashe Jumanne leo limeandika Tuche akataa kumlaumu Kepa, habari katika ukurasa wa 22. Pia gazeti hili limeandika sababu kipigo Simba Morocco hii, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Urusi versus Ukraine, ni pambano la Daudi na Goliati uwanjani. Urusi na kila kitu, makombora mazito, ndege. Marekani, Uingereza zaitosa Ukraine kijeshi. Putin aandaa matumizi ya zana za nyuklia, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lugumi kubadili sheria ya mnada, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi wadaiwa kushiriki dhuluma, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali ikiwa mawakala wa udini na ukabila, maadui wafanye nini, habari katika ukurasa wa 15. Ufaulu hisabati bado ni tatizo, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri, Jamhuri likiandika muujiza wa Isra na Miraji sehemu ya 3 unapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti Jamhuri. Lakini pia Jamhuri linayo makala imeandika nimejifunza Ukraine Urusi, taarifa zina utata, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Pata nakala yako ya gazeti Jamhuri ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwanazuoni achambua hatari iliyopo watu kuishi Ngorongoro, asema wanadamu kuishi na wanyamapori kunaleta mvutano kimaslahi kwa pande mbili, ni ama mwanadamu apate maendeleo na kuua hifadhi au afuate masharti ya uhifadhi na afe masikini. Aeleza namna ekolojia ya wanyamapori na mazingira vinavyotofautiana na ekolojia ya mwanadamu. Wakati wanyama wanapunguzana wao kwa wao, lakini wanadamu na mifugo wanazaliana na kuongezeka bila udhibiti. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika serikali yapunguza makali kupanda bei ya mafuta ni kutokana na bei ya nishati hiyo kupanda katika soko la dunia kutokana na vita ya Urusi na Ukraine. Serikali yaondoa tozo ya shilingi 100 katika kila lita ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa miezi mitatu. Kuondoa tozo hiyo kutaipunguzia serikali mapato ya bilioni 30 kwa mwezi. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ahidi mahakama ya Afrika ushirikiano wa habari katika ukurasa wa 4. Watalii wapatao 900 kutoka Ukraine wakwama Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri nzito, Bangala, Dr. Ucho watajwa, Saido Bala. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga mchezo ujao ni Geita versus Yanga, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba yatua na dawa ya kisasi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal FC yatangaza majembe yanakuja, habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Kesi ndoa na Asha Mwalala ipo hivi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. City kulainisha dili la Ken, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika ni Burnley vs Leicester City ni EPL leo Jumanne saa 4:45 usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumanne ni Azam vs Coastal Union saa 1 kamili usiku, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tumekamilisha udondozi wa magazeti Jumanne leo kupitia hapa Life TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.